Bwana mtazamaji wa Rich Media pamoja na Firdaus TV, tunasema kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Ukifika wakati wa Mungu, hata kikapu kitabeba maji kwa ajili yako. Leo tupo na Sharifu Firdaus Al-Kadili, kijana mdogo tu aliyepewa karama na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Sharifu Firdaus, tupo hapa Firdaus Dua Center katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu Sheikh.
Asante sana. Kwanza Mwenyezi Mungu Jalla fi'ala azikubali ibada zetu za funga. Ramadhani ni masiku ambayo yanahesabika. Leo tuko mwezi 21, wengi 22. Leo ni siku ya Alhamisi mwezi 22, lakini wenzetu wengine wako 23. Ala kuli hali, kila anayefunga anafunga kutafuta radhi za Allah. Hatuna haja ya magomvi, kugombana, kwani nimetangulia, kwani nimechelewa. Cha msingi hasa nasaha zangu ni kuambia watu kwamba tukaze kamba. Haya masiku ambayo yako mbele yetu ni golden chance, nafasi ambayo kwamba ikiondoka haiwezi kujirejea, lakini katika usiku ambao inapatikana usiku wa Lailatul Qadr, subhanallah, usiku ambao unafanana na usiku wa Maulidi. Usiku huu ambao tunaenda nao unafanana na Maulidi, usiku wa Maulidi. Kwa hiyo ni usiku ambayo imeteremshwa Qur'ani. Ndani ya usiku huo kuna akhwasi nyingi sana, hasa sisi watu wa dua, alu dua, masharif tunaotumia sana kuwaombea watu kwa Mungu. Naam.
Sasa Sheikh Sharifu Firdaus, bwana, tumesikia maneno ya shehe mmoja tu mkubwa hapa nchini Tanzania, yeye akitangaza rasmi nafasi za mabachela 130 kutolewa mahali, ikiwa wanaotaka kuwaposa wakienda kutafuta vibali na ridhaa kwa shehe mwenyewe, then mahali unatolewa.
Naam.
Umesikia hiyo Sheikh Sharifu Firdaus?
Takbir. Kwanza nipongeze hasa kuwaona kwamba vijana waoaji wakiwa ni wengi na waolewaji wakiwa ni wengi, ndoa zikifungwa inapatikana baraka. Na baadhi ya vijana wanashindwa kuoa kwa sababu ya uwezo. Mwingine anakuambia natamania ndoa lakini uwezo sina. Nimpongeze mtu aliyofanya hili. Ujue kwamba sisi hatuna ile desturi ya kuappreciateana kwamba mtu fulani kafanya, alhamdulillah. Huyu aliyofanya hili nimejaribu kunaona na katika mitandao, nimpongeze. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na mwakani sasa zipatikane ndoa baada ya hizi. Lakini nami nitie neno kama mtaniridhia, ndugu watazamaji na wasikilizaji. Nimelipongeza lakini pia nalitia neno. Jamani, yalla yalla, si vibaya. Kwanza ijulikane si Waafrika tunapenda vya bure. Lakini pia niwaambie mnaoenda kuwa katika ndoa hizo mnalipiwa mahali, ndivyo ilivyo. Mnalipiwa ndo mnakwenda kuoa. Nikwambieni jamani, kuna maisha baada ya ndoa. Huyu aliyokutangazia kwamba anakuozesha mahali analipa yeye, basi kama usije wakurupuka kijana, usije wakurupuka ukasema ni hii fursa. Binti wa Kiislamu usije wakurupuka. Jamani, ndoa sio jambo la maskhala. Ukikosea kuoa umeyakosea maisha, na ukikosea kuolewa umeyakosea maisha. Kijana kitonga hicho, wengi sisi tunapenda vya bure, ndo kama zaka. Leo unakuta zaka imepangwa kwamba ni kilo 2 za na nusu za mchele mpaka shilingi 8,000. Unakuta mtu anashindwa kutoa zaka, anasubiri kupewa. Sasa vijana mnaokwenda kuoa, mabinti mnaoenda kuwachukulia wa form ili mlipiwe mahali mweze kuoa, tunawaambia kuna maisha baada ya ndoa. Unaoa huna kazi, Mungu atakuruzuku, lakini Mungu anatakiwa awe na, anakutaka uwe na sababu. Sasa kuna maisha baada ya ndoa, kuna kodi, mtoto wa mtu akiumwa. Tuanzie hapo. Kuna kuoa, kuna kumlisha huyo mke, kuna kumvisha, kuna watoto kuumwa. Lakini mimi hapa Sharif Firdaus nishasema abaya ni kuanzia 300,000 400,000. Idi hiyo abaya inatakiwa umchukulie abaya ya ukweli.
Ndio.
Tofautisheni abaya na pashmina.
Na watu wanachanganya.
Pashmina habari nyingine, abaya kitu kingine. Hatumdogeshi huyu, lakini nyie, mimi na saa zangu hasa kwa hawa wanaoenda kuchukua, wanakimbilia kitonga. Unakimbilia ndoa. Ndoa sio swala la kukimbilia. Ndio maana leo wengi waliokuwa katika ndoa wanalia. Narudie, waliokuwa katika ndoa wanalia. Leo kila mmoja ana mtihani wa ndoa.
Kisa kimoja, shekhe mmoja alikwenda msikitini akasema, nataka niombe dua, nani ambaye hana furaha katika ndoa yake? Msikiti mzima ukasimama mpaka imam kasimama. Akaonekana bwana mmoja amekaa. Shekhe anasema, mashallah, huyu kaketi, watu wote wamesimama, inawezekana huyu ana maisha mazuri na ndoa, wacha tumuulize. Bwana, watu wote wamesimama, nataka dua tuombee furaha na furaha, raha katika ndoa zao, amani na utulivu. Wewe kusimama. Nasema shekhe, lao kungelikuwa kuna watu wa kutakiwa kusimama, ningelisimama mimi wa kwanza. Hivi usiku wa jana mke wangu amenivunja miguu, hivyo siwezi kusimama. Kwa jamani, ndoa nyie mnaokimbilia kulipiwa mahali, unaambiwa bwana oa, abaya sijui atanunua nani. Kuna maisha baada ya ndoa. Ushamuoa mtoto wa mtu, anataka kulishwa, kuvishwa, kuhudumiwa. Jamanini, jamanini, Waafrika tunapenda vya bure. Mimi nimeanza kumpongeza huyu, lakini na saa zangu zimekuja kwa hawa ambao unakuja kuwa wewe una chochote unasema Mungu atasaidia. Hamna kitu kama hicho. Yaani sawa sawa hujaoa unamwambia Mungu akupe mtoto aliyokuwa mwema. Unaamka asubuhi kwenda kusali, unakuwa katika shughuli zako, unasikia mtoto yualia katika uvungu mwa kitanda, utamchukua? Kwa nini usimchukua hali ya kuwa umemuomba wewe? Kwa hiyo katika vijana ambao mabarobaro 70 na ngapi wametangazwa?
130.
130 ambao wametangaziwa fursa za kwenda kuoa. Tunataka tuambie, msije mkakimbilia ndoa. Ndoa sio jambo la kukimbilia. Ukimuona mtu ajaoa, muombe dua aweze kuoa. Ndoa sio kurupuka. Waliokurupuka katika ndoa waulize, waangalie. Leo kuna mtu anajuta kwa nini nimeoa, leo kuna mtu anajuta kwa nini nimeolewa. Inshallah pia tusisahau kuwaelekeza watu haya mambo muhimu kwamba ndoa sio swala la mchezo, sio swala la maskhala. Ndio maana Mtume anasema an-niqa'i sunnati, ndoa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad, na atakayekataa, atakayeichukia ndoa sio katika watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe unaenda kuoa, unaenda kuchukua fomu kwa ajili ya mume wako, mahali upe wewe. Jamani, tunakuambia kuna maisha baada ya ndoa. Huyo mtoto wa mtu anahitaji kulishwa, anahitaji kuvishwa, na idi ndiyo hiyo. Abaya ni kuanzia 300,000, pashmina hatuitaki.
Sheikh Sharifu Firdaus, umeongea kwa kipana sana hapo.
Ndio. Ndio.
Wanasema
Ukikosea kuoa umekosea maisha.
kwamba ndoa ni nusu ya dini na wanawake ni utulivu kwa wanaume.
Ndio.
Kuna kauli hapa inasema kwamba waliokuwa ndani ya ndoa wanatamani watoke nje ya ndoa, na waliokuwa nje ya ndoa wanatamani waingie kwenye ndoa.
Ndio. Subhanallah.
Kwa nini ndoa ni kizungumkuti?
Ni kwamba watu wameyakosea, wamekurupuka. Mtu ameamka na hisia zake amesimamisha, mimi nakwenda kuoa. Barabarani umemwona mwanamke ana kiuno kikubwa, ngoja kushaoa. Inabidi utulize, mtafute mama bora wa watoto wako. Usione hata haya kumtambulisha mbele ya watu. This is Mrs. fulani, this is Mr. fulani.
Mrs.
Leo yani unakuwa na mtu, unakuwa na mume akicheka kama vile analia na akilia kama vile anacheka. Yani mpaka kumweka katika status unaona aibu. Yani mume aeleweki, mke aeleweki. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i, chagua katika yale mazuri ambayo mnahitajia kwa kina mama. Kwa kabla ya kuchagua uzuri wa mwanamke, chagua tabia. Uzuri unazoeleka, tabia haizoeleki. Unapoamua kuoa, bimaana unaitafuta kujenga family. Sasa utajengaje family na mtu asiyoeleweka? Leo kuna watu wameoaoa wachawi, kuna familia za kichawi, baba mchawi, mama mchawi, mchawi from mchawi, unapata nini? Leo ndoa shekhe, haya maswala ya ndoa, kuna wakina baba hawana radhi za wake zao. Leo kila shekhe anayesimama anasimama kuambia mwanamama radhi za mume wako. Leo kuna wakina baba wamejawa laana za wake zao, wamewaliza wake zao, wamewadhulumu haki zao wake zao. Ndoa hizi shekhe, mimi napata kesi za ndoa. Juzi anakuja mwanamama mmoja ananiambia, Sharifu, mimi mume wangu kila nikimwambia mume wangu ananilazimisha kuniingilia kinyume na maumbile. Maanake yule mwanaume ndo tabia yake, anapenda nyuma, mbele hariziki. Ambia mke wangu bila kukuingilia kinyume na maumbile mimi sioni kana kwamba nimefanya jimaa. Sasa huyu mwanaume ndi tabia yake, hawezi kuacha. Mmoja ya kijana alimuoa mwanamke pale Manzese, naambia Sharifu, nimemuoa mwanamke lakini yeye mwanamke ananilazimisha nimuingilie kinyume na maumbile. Nasema nisipomuingilia kinyume na maumbile haliziki. Maana yule mwanamke ndiyo tabia yake. Uzuri unazoeleka, tabia haizoeleki. Aliwahi kusema Sheikh Muharram Zwanda, mwalimu wetu wa Gulbahri huyu, kwamba ukikosea ndoa umeyakosea maisha, ukikosea kuolewa Umeyakosea maisha, na ukikosea kuoa umeyakosea maisha. Leo vilio ni vingi, ndoa nyingi ziko ICU, ziko leba, ndoa zimekuwa ndoano, ndoa hazina utulivu, ndoa hazina amani, mpaka imefikia pala mwanamke anasema mimi ndiyo baba, mimi ndiyo mama. Baba haeleweki. Muda wa iftari anataka yeye mwanamke ndiye achukue iftari. Naona kina mama mpaka wanajiita single mothers, wanapambana. Na hawa tuna kazi nao. Tuna dua maalum za kuweza kuombea ndoa zilizoharibika, ndoa za kuleka mapenzi, za kumkumu ya habibi kamtanam. Yaani kwamba mtu akikuona alipuke. Hizo dua zipo hapa Firdaus Dua Center.
Hapa Firdaus. Kwa maana hii hapa Sheikh Sharifu Firdaus, umezungumza kwamba ndoa limekuwa ni kama janga kubwa hivi sasa, na ndio kitu ambacho
Ndio. Ndio. Hali ya kuwa ndoa ni jambo kubwa.
kwa maana kila sehemu ukienda kilio watu ndoa, ndoa haina amani, ndoa haina utulivu, mume wangu hatulii, hakuwa hivyo kabla hajanioa.
Ndoa.
Unafikiri pale ambapo mapenzi yanakuwa makubwa nje ya ndoa na mapenzi yanapokuwa madogo kwenye ndoa, kipi kinachangia kuzoeana?
Kwanza mazoea, lakini pia tabia. Ukuta mtu ana tabia za kishenzi, tabia ambazo si mzuri, tabia mbaya chafu mwanamama. Kwa hiyo hizi tabia anapoingia nazo katika ndoa, hiyo ndoa tarajia kifo. Lakini pia kuna sikhir, sikhri ya kufarakanisha baina almar'u wa zawj, sikhri ya kufarakanisha baina ya mke na mume. Huu kuna majini kazi yao ni kufarakanisha. Na hizi ndoa pia wanapokuja hapa Firdaus Dua Center tunazitengeneza biidhnillah.
Kuna swali nikaambiwa, bwana, ukikutana na Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadili, hebu muulize hili swali.
Ndio.
Nikaambiwa kwamba mtu anapaswa kuoa akiwa kwenye wakati sahihi au akiwa kwenye umri sahihi?
Mtu anatakiwa aoe akiwa katika wakati sahihi. Umri ni namba, Sheikh.
Ndio.
Umri ni namba, fainali uzeeni.
Ni namba. Penalty.
Mtu anatakikana aoe katika wakati sahihi. Usikurupuke kwamba time ikifika umri mtu akifikia baligh, Sheikh, unatakiwa uoe.
Ndio.
Katika dini ya Kiislamu imetueleza hivi.
Ndio.
Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ndio maana nchi za wenzetu Arabu naona mtu miaka 15, 14, 10, mtu anaoa 25, mtu anaoa. Yeah.
Huko kwetu maeneo ya
Umri 10, mpaka serikali na hisi imesema hivyo.